Ni mke wa marehemu. Tukio lilivyoanza kutokea toka jana, si ndivyo? Jana asubuhi alienda kazini, huwa na kawaida ya kurudi saa 2 au saa 3, siku nyingine mpaka saa 12 huwa anarudi. Hasa kwa siku ya jana jioni majira ya saa 3 alivyorudi, kulikuwa hakuna tatizo lolote wala ugomvi wala nini. Alivyorudi amefika hapa, tukamfungulia mlango, tulifunga hapo huo mlango wa jikoni huo, tulifunga kwa ndani na sisi tukiwepo ndani. Tulivyokuwepo ndani, alivyokuja yeye saa 3 ile tukamfungulia. Tulivyomfungulia ule mlango uligoma, kinanili kimoja cha funguo kilikatika, jino la funguo lilikatika, tukashindwa kufungua. Marehemu ndo akatufungulia mlango. Alipotufungulia akaendelea na shughuli zake za nini, za kupika, kubandika maji ya kuoga, kwenda nanili kuoga, kurudi hapa na kuendelea na shughuli zake mbalimbali za kuhusu kulala. Sasa mimi nilikuwa sijui kama mwenzangu hapa palikuwa na kakigai fulani kalikuwa kanakaa hapa, na ambapo ndo alikuwa anaotea moto kwa majira ya kirudi kazini, hata mtoto wake anamkolezea moto anamwekea hapa. Nikajua kipo, kumbe mwenzangu alishakichukua alikiweka ndani, akachukua shuka la watoto huko ndani chumbani kwa watoto akaenda nalo bila mimi kujua. Kipindi hicho niko jikoni anashughulika na ya kwake, sina hili wala lile. Akaniambia mimi nachaji hiki kiredio na kile cha kunyolea kile kinyozi kile, naenda kuchaji kile. Nikamwambia sawa, mimi nipo jikoni. Nilipomaliza pale nikamwona, nikamwambia mimi naenda kulala. Akasema sawa, tangulia, ila milango usifunge. Nisifunge milango? Na huo si ndo kinanili kiliharibika kile kinanili kifunguo jino moja lilikatika. Kwa hiyo nikauacha mlango wazi ule, na huo akasema uache wazi. Nikaacha wazi mimi nikaingia kulala, nilirudishia lakini sio wazi kabisa. Mimi sikujua kama ameandaa hivyo vitu, shuka, sijui kikigai ametanguliza kule, nilikuwa sijui chochote. Nikalala, ngoja niamke asubuhi, sio kawaida yake. Mimi nilipitiwa na usingizi. Mbona leo yupo hivi tofauti? Ngoja niende kwenye gari saa 12:30 hivi kuelekea kwenye saa 1 kasoro. Ngoja niende. Nenda pale naita mtu haeleweki. Naita hivi hamna kitu, milango yote amelock ipo juu. Nikakimbia moja kwa moja huku kuangalia kile kijiko kile alichokuwa naota moto hapa. Nikasema ina maana alichukua jiko akaweka moto akaenda nao kule juu. Hapa sidhani kama atakuwa yupo hai. Hii lazima atakuwa, hii lazima limemkuta jambo. Ikawa hivyo, nikaanza kufanya mawasiliano na mdogo wangu huyu. Kwanza huyu mtoto wake huyu alikuwa simu haipokelewi. Nikakimbia kwa jirani, nikaomba msaada, nikasema sijui mtatusaidiaje, ikashindikana. Ilibidi nipige simu ofisini kwao, nikapata namba ya yule mdada sales wake. Nilipopata ile namba nikamgea taarifa, akasema ina shida tunakuja. Ndipo wakaandaa kuja, huyu jirani akawaandaa mwenyekiti na balozi, wote wakaja kuangalia tukio. Sika siku ya hiyo.
Kwa hiyo nini kinafuata sasa hapa kwa sasa hivi?
Hapo kinachoendelea hakijulikani kwa sababu tunasubiri ndugu zake waje.
Ni meneja wako?
Naitwa Gabriel Mamertus Haule, nipo Njombe. Marehemu aliyefariki kwa ajali ya moto kwenye gari. Aliweka kigai. Anaitwa Thadei Mbawala mwenye umri wa miaka 48.
Ilikuwaje?
Katika tukio hili nikapigiwa simu na mke wa marehemu ambaye ni Catherine Haule, akaniambia, mdogo wangu njoo nyumbani, kuna tatizo. Shemeji yako tangia aingie jana kwenye gari akiwa na kigai cha moto hajaamka mpaka sasa yuko hapa, hebu kimbia uje. Nilipotoka Nazareti Njombe nikaja Mji Mwema hapa Benite, kweli nikakuta baadhi ya watu hapo wengi, tukaanza kuulizana mpaka mwenyekiti wa mtaa alikuja, wakaja viongozi wa mtaa na polisi. Hatimaye mwili wa marehemu tukauchukua mikononi mwa polisi tukiupeleka mochwari.
Ilikuwa saa ngapi ulipigiwa simu?
Nilipigiwa simu majira ya saa 1 asubuhi.
Wamekusimulia kwamba nini kilitokea?
Kilichotokea, mama marehemu hajasimulia kikubwa, yetu aliniambia mume wangu alipotoka kazini akiwa akirudi akaja nyumbani akachukua maji akaenda kuoga akala chakula. Hatimaye mimi nipo chumbani, mwenzangu akachukua moto akakoleza kwenye kigai akatoka nao ule moto pamoja na blanketi kubwa akibeba kwenye gari akaenda kujifunika. Alipojifunika, mke wa marehemu akashtuka, mbona mume wangu harudi mpaka saa hizi? Ndipo akaanza kuita majirani na kusema, jamani, mume wangu mpaka saa hizi sielewi, hebu njooni muangalieni kwenye gari. Na gari ameloki ndani, funguo zote zilikuwa ndani, uwezekano wa kufungua haukuwezekana mpaka walipokuja polisi.
Nani mwenyeji wa
Marehemu ni mwenyeji wa Songea, kata ya Matimila, kijiji cha Liula.
ni gari gani hilo ambayo
Ni gari ya kampuni ya Kitulo Maji.
Wanakwambia kwa nini alichukua jiko la mkaa na kuingia nalo kwenye gari?
Ama hakika mke marehemu hajaeleza kitu kikubwa, sijui nini kilichotokea, isipokuwa na mimi nilikuja kwenye tukio na nikakuta kweli mwili wa marehemu upo kwenye gari, hatimaye ukachukuliwa na polisi na kupeleka mochwari.
Ni kawaida kuota moto kwenye gari?
Hapana, ila sijui kwa sababu mimi niko mbali na dadangu anaishi huku, siwezi kuelewa kiundani zaidi, isipokuwa tu nikapigiwa simu uje ushuhudie tukio limetokaje, na hivyo ndivyo lilitokea.
Ulivyosikia wanakwambia kwenye gari mara nyingi wanafanya nini?
Kwenye gari, lengo la kwenye gari ilikuwa kwenda kuchaji redio yake ili apate kusikiliza redio usiku, isipokuwa tu hatuelewi mpaka kisa kilichomfanya achukue moto na kuingia nao kwenye gari. Hatimaye alifunga milango na madirisha yote. Alipoloki, ama hakika tumekuta mwili wa marehemu umeshakufa muda mrefu.
Kwa hiyo sasa nini kinafuata?
Kinachofuata ni taratibu ya mazishi tu, kuandaa mwili wa marehemu ili tuende nao Songea au utazikwa hapa. Tunasubiri ndugu wa marehemu wakiwa Songea wanatoka kuja Njombe kufanya utaratibu wa mazishi.
Kumbushe majina yake.
Majina yake ni Thadei Mbawala, umri wa miaka 48.
Umri wake na wewe.
Mimi naitwa Gabriel Mameltus Haule.
Hawa ni mkazi wa Nazareti pale. Mimi ni kama jirani tu na sehemu anazofanyia kazi mke wa marehemu. Na mimi nimeamka asubuhi katika shughuli zangu, nikapigiwa simu na mke wangu, ambao mke wangu mimi anatoka Songea. Tukawa yaani tuseme tunaishi kama ni ndugu na hawa ndugu wa marehemu. Nikapiga simu na mke wangu pale kwamba hivi Thadei amefariki, amekutwa amefariki akiwa kwenye gari. Basi na mimi nikaahirisha kazi yangu ya bajaji nikaondoka. Nikamfuata wife kazini, mke wangu mimi nikamfuata kazini, ndio kuja mpaka hapa. Hapa tunakuta kwa polisi. Polisi wa upelelezi wako wanafanya kazi zao.
Katika kusubiri kidogo kupata story, ndio tunakuja kupata story kwamba marehemu aliingia na moto kwenye gari, na lengo la kuingia na moto kwenye gari ilikuwa ni kuchaji hiyo simu pamoja na redio. Lakini sasa hatuelewi ilikuwaje kuwaje mpaka ikampelekea kulala kwenye gari. Japo hata mimi mwenyewe siamini kwamba mtu anaweza kukaa na moto kwenye gari. Ndio nimesikia leo tu kwamba mtu alikaa na moto kwenye gari. Je, alidhamiria au kuna shida yote ilitokea usiku labda kwenye familia? Sijui.
Wewe binafsi unatambua kwamba ni hatari kulala na moto sasa hivi kuna tangazo lolote?
Mimi binafsi kweli natambua kwamba moto ni hatari. Yaani kuwasha moto hapo ukiwa karibu nao na ukiwa umechoka. Kwa mimi binafsi nilihisi kama alichoka na safari labda katika kuingia na moto kwenye gari, kulingana na uchovu aliokuwa nao kwenye safari ulimpelekea kupata usingizi na kumpelekea mauti wake. Japo hiyo ndio ninayofahamu mimi, lakini sielewi mambo mengine ya kifamilia.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Norbert Mkalawa, mkazi wa Nazareti.